Bado tuko ndani ya 18. Nimeona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, Salum Abdalla maarufu kama Try Again, ameweka tambo akasema timu ya Simba ni timu pekee hapa nchini ambayo imeweza kushiriki African Football League.
Ndio.
Neno limetupwa hilo kwenye giza.
Maana niliwahi kumuona mtu mmoja akisema tumewaacha mbali. Unajua wakati mwingine uongo hujitenga. Sasa nani ameachwa mbali? Tuko Super League. Nadhani tumewaacha mbali. Ikifika wakati pumba na mchele unajitenga. Watasubiri mwakani.
Watasubiri mwakani. Kuna wakati pumba na mchele vinajitenga.
Baba Levo,
Maneno yanatumwa kwa nani hayo?
Hii pumba umeielewa?
Pumba na mchele.
Pumba ni nini hapo kwa tafsiri yako wewe?
Mi nadhani tumekubali kama kwa sasa kama sisi ndo pumba,
Nyie kina nani?
hamna shida, tutaona hapo mbele nini kitatokea.
Nyie kina nani?
Unajua Oscar, usitake kuniingiza kwenye eka eka.
Nyie kina nani?
Umesikia Adela? Moja kati ya vitu ambavyo mimi navipenda sana, napenda sana maneno ya viongozi pamoja na mashabiki wa Simba na Yanga wanapotupiana maneno yale ya uchokozi, ya kushindiliana maneno.
Yes.
Lakini huwa nasikitika pale ambapo ukimpiga mtu kikauma, anaanza kuona sasa tutoke kwenye utani wa jadi twende kisheria. Kwa sababu unajua kama unajua unapoamua kufanya ukubali utani wa jadi, inabidi ukubali maumivu yake.
Ndio.
Maumivu ya utani wa jadi ni mazito sana. Mimi kuna siku moja nishaye kupigwa hapo Sinza na jamaa mmoja hivi. Baada ya jamaa kunipiga kibao, na nikagundua kwamba huyu hawezi huu utani wa jadi. Hawezi kwa sababu timu imefungwa, sisi tumeshangilia, kosa eti nimeshangilia mbele yake. Unajua akasikiliza nini? Kama umeshangilia umenitemea mate. Lakini kiuhalisia mimi nilikuwa ni yani kwamba wala ni eti nimempigia makelele sikioni.
Ushauri umetemea mate.
Umeelewa vizuri?
Unajua kelele kwa namna yoyote lazima zitalihusu sikio.
Akageuka. Sasa mimi nikasema
Kwa sababu kelele zitaenda kwenye macho.
akageuka na kofi. Umeelewa vizuri? Sasa kwa sababu ulikuwa ni mtu na mheshimu na timu yake imefungwa, mimi ikabidi tu nivumilie, nirudi nyuma, nivumilie, nimwache aende. Lakini kiuhalisia huu utani wa jadi una maneno mengi. Kwanza hata hivyo ameongea maneno ni mepesi sana. Hayagusi kabisa hayagusi kwenye mfupa.
Hayaumi.
Kuna maneno ukiongea yanagusa mfupa.
kama ya TAKUKURU
Wewe unapenda sana mambo hivi. Napenda sana kutaja taasisi za serikali. Wewe na yes, yeah.
Unatakiwa uzitaje ukiwa una sababu.
Kwa hiyo kuna maneno ukiwatajia wao yatawauma na wataripuka na kuona sasa tutafute, watafuta afueni yao, wanaona tutoke sasa kwenye utani wa jadi tuingie kwenye vita. Ushaonaga mashabiki wanapigana mawe, wanapigana ngumi, ile ni wametoka sasa kwenye ule utani, pressure imepanda juu.
Kwenye utani wa jadi.
So ni maneno ya kawaida na ni kweli Simba wana haki ya kujitamba kuingia Super League, ijapokuwa hiyo haki yao inaondolewa na kwamba kuingia Super League hakukuwa na mchakato
Kutamba.
mechi za kufuzu.
wa kuweza kufuzu. Umeelewa vizuri? So wamechaguliwa ni kama wabunge wa kuteuliwa. Mbunge wa kuteuliwa hagombei jimboni. Ni wewe huko unapiga kudere chini chini, chama kinakuona kinasema bwana ndugu yangu, haya nenda pale. Kwa hiyo hii kuingia Super League ya Simba ni kama wabunge wa kuteuliwa. Haikuwa na ile mvutano kusema kuna mchakato, mechi zimepigwa, Simba wamefuzu. So ana haki ya kutamba, lakini kitambo chake kiwe kina kumbukumbu kwamba ni ubunge wa kuteuliwa.
Kwa hiyo umemaliza.
Mimi nimemaliza ndugu yangu. Kama mna lolote la kuongezea hapo kweli? Mna lolote?
Ni kitu kizuri kwa sababu Simba huwa inafanya, Simba huwa inafanya mambo mengi ya kwanza kwanza.
Babu.
It's either Baba Levo anakejeli sijui kwamba kuteuliwa sijui, lakini Simba huwa inafanya mambo mengi ya kwanza. Klabu ya kwanza kucheza nusu finali michuano ya Afrika, regardless formula wakati huo ilikuwaje, nusu finali walicheza mwaka 74 na Mehala Al Kubla. Klabu ya kwanza kufika finali kubwa za CAF mwaka 93. Klabu ya kwanza kucheza michuano hii ya CAF. Kwa hiyo wana linki fulani na CAF ambazo well, lakini hii yenyewe waliopewa sio tu zawadi, kuna kazi walifanya hapa karibuni na Wakawa na pointi nyingi kule CAF, kiasi kwamba hata wakati wanateuliwa katika hizi 8 bora ilitokana na CAF alihitaji timu vile vile ya ukanda huu. Kaonekana Simba wamefanya vizuri, lakini wana watu wengi ambao wana passion na football. Hii ni mwanzo, naamini ni michuano ambayo itafanywa marekebisho mengi baadaye, kunaweza kukawa hata na aina ya kufuzu na mengineyo kuelekea, kwa sababu michuano mara nyingi ikianzishwa mwanzo. Baba Levo, nataka nikusimulie kitu. Wakati World Cup inaanzishwa mwaka 30, timu zilikuwa zinaenda kwa meli. Timu zilienda Uruguay kwa meli. Miezi miwili timu Wahindi walikwenda wakacheza World Cup. India imecheza World Cup peku peku. Kwa hiyo mara nyingi kitu kikianza mwanzoni kinakuwa kama hivyo. Kwa mfano unajua itakuja format nzuri zaidi msimu ujao, labda wewe unasema ya kufuzu nini, lakini bado huwezi ukakataa historia ambayo imewekwa na Simba kwa timu ya kwanza kushiriki kwenye michuano hii.
Kupitia YouTube message ni nyingi. Anasema kocha hawezi kuchagua timu Taifa Star yeye kama yeye. Kwenye hii nchi kuna mambo mengi, kwa hiyo kocha sio yeye aliyechagua timu. James Bibozi anasema sasa naamini kuna baadhi ya wachezaji wa Star kocha anachaguliwa.
Bwana, huyo kocha nimekaa naye, ngoja tuishie hapo hapo. Huyo kocha kwanza ni mjeuri na ana msimamo. Anaamua yeye mwenyewe katika hilo. Kwa hiyo lawama ambazo anatupiwa inabidi atupiwe mwenyewe. TFF wenyewe kwa mfano ile swala la kutotangaza kikosi, huwa wanamshangaa, wanamwambia bwana sisi sio hivyo. Kwa sababu ingekuwa ni tabia zao, hawa wakina Karia na Kidao walishakuwa na makocha wa national team. Mbona hawakuwapangia kwamba watangaze kikosi wakati wanakaribia hiyo ni yeye mwenyewe.
Lakini Edo, swala la kuwa kwamba viongozi kama ni kweli kwamba rais wa TFF, katibu mkuu, mkurugenzi wa ufundi, eti na wao wanashangaa kwamba kwa nini kocha atangazi kikosi, ili litakuwa tatizo kubwa sana la nchi. Kwa sababu kimsingi kocha mkuu wa timu ya taifa bosi wake ni mkurugenzi wa ufundi.
Nakwambiaje?
Sasa kama mkurugenzi wa ufundi ndio bosi wake, huyu ni mfanyakazi, yeye ndo aseme sitangazi. Hii timu ina public interest. Lazima wakati inaitwa watu waambiwe, wasisubiri mpaka watu wapige kelele na timu iko kambini ndio waje kusema eti kocha ana msimamo.
Watu wajue, yes.
Hawa ni watoto wake. Unaweza ukaona msimamo kwa watoto wako nyumbani na familia yako, huwezi ukaona msimamo kwenye jambo la kitaifa.
Na swala la hilo anaweza akawa vyovyote ilivyo, lakini kusema kwamba kaambiwa mwache huyu mchukue huyu, hilo kwa yule kocha nilivyomuona, hilo halipo.
Ni ngumu.
Hilo halipo. Na kitu cha positive ambayo hatujahitaja katika hiki kikosi, maana tunazungumza negative sana. Kuna wachezaji 12 wanatoka nje ya nchi. Yaani wanacheza away. Mimi wakati na mara ya kwanza national team naiona inaita mchezaji kutoka nje, ilimuita wakati huo nasoma naye akaenda nje kucheza Uswizi, Renatus Njoole. Watu walishangaa kweli kweli. Kwa hiyo tunapofika tuna wachezaji 12 wanafika airport pale wanajiunga na kambi ya timu ya taifa. Ni big achievement kwa national team.
Lakini Edo, mimi changamoto yangu ni moja tu. I agree kwamba kutoka nje huko zamani hatukuwa nayo, hatukuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji ambao wanatoka. Lakini vipi kuhusiana na quality? Kwa sababu ukitaja una wachezaji 12 ambao watatu wanatoka Uingereza, huyu anatoka Afrika Kusini, sijui wawili wengine wanatoka wapi, wa kiwango gani pia kwenye timu yetu? Kiwango.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.